Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazena. Sam anasema sasa nilikuwa deported at JFK airport nikiwa na passport yenye haikuwa yangu. Swali ni nikiwin green card wataniruhusu kukaa muko? Sam, kesi yako ni complicated. Kesi yako ni complicated. Alafu acha nianze nikuambia hapa hivi. I don't offer legal advice. Mimi si lawyer. Ukitaka legal advice enda kwa lawyer. Hii kesi yako ni very complicated. Most likely uta need lawyer akusaidie. So ukishinda green card na ulikuwa umedeportiwa, unasema ulideportiwa sijui ati ulideportiwa 2000, the year 2000 I think ndio ulikuwa umesema kwa one of the comments. Ukishinda green card inafanya chances zako zikuwe kidogo sana, but si impossible. Haimaanishi ukishinda utawahi. Na lawyer mzuri bado utaingia, na lawyer mzuri utaingia, but kuna vitu utabidi umefanya, na sasa na huyo lawyer ndiye atakufanyia hizo vitu. Usually ukideportiwa wanakudeportianga either kama yako I think ni 5 year ban. 5 year ban kwa sababu 'cause I think kuna nini, kuna miaka, kuna four categories unaweza deportiwa. Hii ya 5 years yako ile ulideportiwa kwa nini, kwa US, kwa port ama kwa port of entry ama kwa US nini, kwa border. Kwa border walikuconsider uko inadmissible, ukideportiwa unachapwa miaka 5. Ukikataa kuwa pia kotini wa kudeport, hiyo ni miaka 5. Alafu kuna ya miaka ashu. Miaka ashu ni umedeportiwa na mbele ya immigration judge. Ukideportiwa mbele ya immigration judge unakula miaka 10. Alafu kuna miaka 20. Miaka 20 ni kama ulikuwa umedeportiwa alafu ufanye kitu inaitwa unlawful re-entry kama miaka yako haijaisha. Kama miaka yako haijaisha unagongwa 20. Unadeportiwa 20 years. Alafu sasa kuna permanent ban. Permanent ban ni kama ushaikuwa na kitu kama felony conviction, aggravated felony conviction, umebaniwa permanently. Ama uingie tena illegally after kubaniwa, unapigwa permanent ban. So yako most probably ni hiyo 5 years. Alafu lakini so miaka yako ishaisha, but pale kwa port of entry wewe ulijaribu kuingia na passport sio yako, sawa? So usifanye nini zile mashortcut wa Kenya ufanyaga, unadhani ati hawata kujua ukikuja sasa na passport yako ya ukweli. Kwa nini? Kwa sababu walikuchukua nini, biometrics. Biometrics walichukua fingerprints zako, wakachukua picha. So hauwezi ficha hiyo, hauwezi ficha, hauwezi pita, hauwezi pita. So lazima utatumia lawyer. Ukishinda lazima utatumia lawyer. Kuna form mbili unaweza file. Ya kwanza I think inaitwa form 212. I no, form I-212. I-212 ni una apply nini? Una apply for permission for no, permission to reapply kuingia. Permission to reapply for admission into the US after ushadeportiwa ama usharemoviwa. Hiyo inakuanga nini? Si watu wengi uqualify kwa hiyo. Lakini ukipiga hiyo lawyer akipiga kesi yako poa, ashow wewe umekuwa na msee wa good conduct na behave na nini kadhalika, vitu poa nini, wanaweza jaribu kukuliftia. Otherwise wase wengi ukibaniwa hiyo lazima ufile ile ingine inaitwa form I-601. I-601 ni waiver of inadmission. Inaitwaje hiyo kitu? I-601 inaitwa nini bana? Inaitwa waiver of grounds of inadmissibility. Hiyo ndio watu wengi, hiyo ni waiver lazima upewe ndio waku exempt. Ulikuwa umedeportiwa, unaweza proceed na green card nini yako. So si ati mlango yako haijafungwa kabisa, but lazima ukuwe na lawyer mzuri akupigie kesi yako poa, akupigie. Hiyo ni complicated, hizo ni vitu complicated mazee. Ikifika mahali umedeportiwa, yeah, haimaanishi hutawahi ingia US, but inamaanisha ndio uingie US mazee, lazima utakohoa pesa mzuri kwa lawyer mzuri, atakupigia kesi yako mzuri. Hapa na lawyer mzuri, majuu na lawyer mzuri utatoboa. Utatoboa tu. Hapa hivi unasemaga Juu hata ukikuja ukiangalia law inasema, oh, kama umepitisha one year from ile time uliingia US, hauwezi file, huwezi jiwasha, huwezi file nini, huwezi file asylum. Lakini ukiwa na lawyer mzuri bado atakupigania. Watu wamefanya hivyo, watu walisahau mazee, ukifile asylum unafaa kufile within one year from the time uliingia US. Watu wengi usahau na nini umepitisha hiyo mwaka, lakini na wewe lazima utafute lawyer mzuri akufungulie hiyo mlango. The same way na wewe uko ulideportiwa but haijamaliza hopes zako, but sasa wewe lazima ucheze na lawyer mzuri, lawyer anaelewa. Alafu niseme kitu ingine by the way, hey, kama kuna watu saa ingine wameingiza watu kwa shida ni hawa malawyers. Hey, personally najua watu kadhaa wamemesiwa na malawyers. Ukipatana na lawyer, mtu wangu, hapa hivi US, no, si ati the fact that huyo lawyer ni mzungu nadhani ati si kila mtu alienda shule kusoma. Kuna malawyer wengine, mtu wangu, walilala shule. Kuna malawyer wameingiza watu kwa shida shida sana. Kwa sababu hajui law yeye tu. Unajua si kila mtu alienda shule akapita the same, anaelewa vitu the same. Kuna wase wengine tu yani ye tu ye ni pesa anataka ye, bora amekubill na nini ni hivyo. Kuna watu mazee mi najua hapa hivi US wameingia kwa shida na watu walikuja na J1 alafu akamarry, akatafuta lawyer, lawyer hakumchanua, lazima utafute waiver kwanza, alafu kuje, alafu ndio kama una marry, alafu ndio ufailiwe petition ya marriage. Alifile petition ya marriage alafu akafile akasahau akufile waiver, so petition ya marriage ikakubalika, but hawezi kuchenjia status kwa sababu hauna waiver. Sasa hiyo inakuwa shida. Kikuwa shida kaa hiyo, anakuweka kwa deportation procedure. Deportation procedure sasa ni wewe uanze kung'eng'ana na lawyer, uanze kung'eng'ana na ya na hiyo ni nini? Kwa sababu ume hire lawyer hajui ile kitu. Ukijikuta hapa US na uko na kesi imeingiana hivi, tafadhali ikiwezekana tafuta lawyer. Kama kuna malawyers wa Kenya hapa, lawyers wanaelewa hizi vitu zo happen, lakini utafute tu hivi ati lawyer tu mzungu hajui anything, hajui zile kata watu wanafanyaga, aelewi mazee kuna navigate hizo vitu, unakuta amekuingiza kwa shida, amekuingiza kwa shida noma zaidi. Alafu piganga research man, piga research ndio ukienda kwa mtu kaa lawyer unamsikiza, ukisikia vile anasema, unajifanyia research juu msi anaweza kuwa alikutupanisha huko na wewe unadhani uko tu hapa mazee, umechanganyikiwa, umechanganyikiwa. Again, mimi si immigration, mimi si lawyer, siwezi kupatia legal advice. Na hii ni interpretation yangu personally kwa sababu nimejitolea kuingia kusoma hizi vitu. Hizi ni vitu ukiingia usome ziko huko na si Google. Google iko na uongo mingi sana. Uingie usome hizi nini zote ziko. Immigration law iko hapo. Immigration law iko hapo, authorized sources ziko hapo hivyo, si Google tu. Watu wanasema ati enda Google. Ai, pana. Google si ni mimi na wewe tunaandikaga articles. Mimi na wewe tunaandikaga articles. Unakuta mtu aliandika tu kitu hajui, hajapiga research, lakini wewe unasoma, unapiga tu Google, unaichukulia kama gospel. Hapana. Kama ulienda shule walituambiaga kitu moja, make sure ukiquote ile kitu una quote, it's an authorized source. Ukienda usimame mbele ya judge, mbele ya nini, unaweza sema, "By the way, hii nilifanya hivi kwa sababu this source iliniambia hivi and this is an authorized source, nasimama nayo." Inakuwaga hivyo hapa hivi, ni hivyo. As long as you have a legal you have a reasonable reason why uliamua kufanya whatever ulifanya, hiyo inaweza kuokolea, inaweza kuokolea. Ni hivyo tu, ni hivyo tu watu wangu. Sam, na kuwish the best. Ukishinda, usi give up man, usi give up man, usi give up man, kanaweza kufungukia second time. Kama kuna vitu nimeona crazy hapa majuu ni hizo vitu zinafanya watu, as long as huja give up kuna njia.
Kwenye nia kuna njia, kuna njia. Fiti man, fiti man.